Karibu tena mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania. Tuko na shabiki mwingine tena wa Simba. Kama tulivyowaambia, hili ni bato ambalo linaendelea hapa kwenye kijiwe soka. Tuko na shabiki mwingine wa Simba, anaenda kutuambia maoni yake na mawazo yake mbalimbali kuhusiana na mchezo wao unaenda kufanyika kesho pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo vipi bro?
Fresh.
Mzima?
Mzima tu.
Bwana, kesho mnaenda kurudiana na timu ambayo mmeipiga goli 3 na tunaamini pia hichi ambacho tunachoenda kukiona ni kama marudio tu. Tunaenda kushinda ngapi?
Kwa mimi hapa sina wasiwasi na timu yangu kwa sababu mimi hapa ni timu ya wekundu wa Msimbazi. Ni mshabiki kindakindaki kabisa yani. Nipo tofauti na wenzangu kama si kusema utopolo. Nipo tofauti kabisa. Mimi nina uhakika kesho kama kawaida hata tatu tunaweza tukashinda kama kawaida.
3. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mnalipiza tena 3 za kule mlizowapiga.
Tatu kama kawaida, si hatuna shida.
Sasa siku ya kesho pia Yanga wanacheza. Una kitu gani cha kuizungumzia pia siku ya kesho kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga watani wangu wa jadi sina shida nao kwa sababu hawa na mimi nawaombea, ndio maana leo nimewapigia jezi safi kabisa nyekundu mapema, na wao ni kuwaombea wao kama wao watani wangu wa jadi hawaweze kufanya vizuri.
Waweze kushinda. We kumbe pia unaiombea Yanga iweze kushinda, sio unaiombea Yanga ifungwe.
Kwa sababu ni watani wangu wa jadi. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu hata wenyewe Yanga hata sisi tunavyocheza siku moja, kuna siku moja wenzako sisi wanatuombea ombea. Hata sisi wao tunaombea wao sasa na wao waweze kufanya vizuri ili waweze kupita. Kwa sababu Simba kimataifa, hawa timu ya mkoa, kwa hiyo hawana kazi yote. Kwa hiyo tunawaombea.
Sawa sawa, umesema Simba timu,
Simba timu kubwa kama kawaida.
Yanga.
Yanga utopolo tu.
Sawa sawa. Hebu niambie sasa kikosi cha kesho ambacho unahisi kwamba kikianza kinaweza kufanya hayo makubwa ambayo unatarajia. Nani na nani unahisi kwamba wataanza?
Yaani kesho kama kawaida mimi sina shida. Golini Aishi Manula kama kawaida. Wengine wanaofuata hawa kina na ila Shomari Kapombe atakosa na kwa siku ya kesho. Na kuna wengine tu kama kawaida ambao walioanza kwenye kikosi kile cha kwa kule. Kwa hiyo kwa kesho kitaanza kile kile tu kilichoanza kule ugenini.
Sawa sawa. Kwa hiyo matokeo nadhani umeyaweka kwenye matokeo 3-0 au 3 ngapi?
Sisi tunaweza tukashinda hata 3-0.
3-0. Sawa sawa bwana. Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Bado tunamalizana na huyu brother ambaye tulianza naye mwanzo, tunataka tumalizane naye kwa sababu ndio shabiki ambaye ni aliyebaki hapa sasa hivi. Bwana brother, naona ndugu yetu amezungumzia kwamba yeye anaona kwamba kesho mtapata ushindi wa goli 3-0
Ushindi wa goli 3-0 unaweza ukapatikana na zaidi ya hiyo.
Na zaidi.
Na zaidi ya hiyo. Na zaidi ya hiyo kwenye kikosi hapo naweza nikakiweka sawa kwamba winning team never change.
Yeah.
Mwalimu anaweza kaenda na kikosi kile kile tulichocheza kule Angola. Na ndio kile kile kikosi bora kwa wakati ule pale.
Ndio kikosi bora.
Kwa maana hata mwalimu akianza na timu ile ile itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi sitegemei mabadiliko yoyote yale. Sitegemei mabadiliko yoyote. Ushindi wa goli 3-0 unawezekana na zaidi kabisa. Simba kama Simba tutacheza sana kwa discipline kwa sababu mwaka jana tumetolewa. Umeelewa? Kwamba naweza nikachukulia mfano kama ulishawahi kugongwa na nyoka. Unajua ukishagongwa na nyoka mara moja, hata ule ujani ule kupita tu mguuni lazima ushtuke. Kwa maana Simba sitegemei kwamba ataweza kufanya makosa yale aliyofanya mwaka jana.
Kwa nini mwanzo uliniambia kwamba Yanga kwenye upande wa ligi kuu Tanzania unaiona iko vizuri sana na ina uwezo wa kuchukua? Kwa nini umeizungumzia ligi kuu ya Tanzania na hujaizungumzia nje? Kwa nini Simba iweze kufanya vibaya kwenye ligi kuu ikafanya vizuri nje?
Hapo mmeninukuu vibaya. Sikusema kwamba Simba ana uwezo wa kufanya vibaya ligi ya ndani. Hapana. Na nilisema kwamba Yanga ana timu nzuri ya ushindani ndani ya Tanzania. Ni kweli. Ukiangalia hata preparation ya kati ya Simba na Yanga ni vitu vile tofauti. Simba kama Simba pre-season, angalia baadhi ya timu walizokutana nazo. Alafu waangalie Yanga pia pre-season baadhi ya timu walizokutana nazo. Mfano, achana na pre-season. Hapa katikati kulikuwa wiki mbili nyuma kulikuwa kuna short break kwa ajili ya international game. Simba kama Simba alitafuta baadhi ya timu kucheza nazo. Alienda Sudan, alienda kucheza na Al Hilal ya Sudan, akacheza na Asante Kotoko ya Ghana. Unaangalia namna ya timu Simba nazo anazobato nazo kwenye friend match. Alafu compare na timu Yanga nazo anabato nazo. Yanga alikuwa kule Avic Kigamboni kule. Anacheza sio na Transcamp, sio na timu gani, anafunga goli 9, goli ngapi. Obviously hauwezi kukutana kwenye CAF Champions League, hauwezi kukutana na opponent kama Transcamp. Sio labda Maji Maji, sio hauwezi kukutana na opponent. Kanda ndege wanarudi Dar es Salaam hapo.
Sawa bwana, haya yalikuwa ni maneno ya brother yangu nikimalizana naye kutoka hapa hapa Tegeta Kijiwe Soka. Mimi nikushauri wewe mdau wa Fresh TV, dondosha comment yako hapo kwa haya ambayo brother ameyazungumza, and then sisi tutarudi na comment yako. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on hapa ili uweze kupata habari zote kama hizi zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania.